Halo, karibu katika YouTube channel yangu hii. Na kusihi usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ili kusudi uwe unapata taarifa pindi ninapo upload video mpya ambazo hususan zinahusiana na masuala ya lishe na magonjwa. Uko nami Emmanuel Mpaliye ambao kitaaluma ni nutrition specialist. Nipo Morogoro katika hospitali ya St. Na kwa upande wa leo mada ambayo nakuletea ni juu ya vitu vikuu vinane ambavyo hujawahi kuambiwa na matabibu juu ya nyama nyeupe. Hivyo kwa upande wa leo nitapata kukwambia. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo watu wanasema kwamba oh bana, nyama nyeupe ni nzuri, wengine wanasema haina cholesterol, wengine wanasema si na mafuta mazuri ya omega 3. Vitu vingi sana vimekuwa vikizungumzwa. Si utasikia mwingine anakuambia ukitaka kula nyama nyeupe nani nyama hii ikaushe vizuri tu wala haina shida. Sasa je, ni kweli? Hebu twende sasa hivi kufahamu zaidi katika vitu hivyo vikuu vinane ambavyo hujawahi kuambiwa. Nikufahamishe kwamba usalama wa nyama nyeupe ni wa kutilia mashaka kwa 110%, si 100% tu, 110%. Hatuna evidence zote za kisayansi ambazo zinasapoti kabisa kwamba nyama nyeupe, ulaji wa nyama nyeupe ni mzuri sana. Japokuwa katika miongozo mbalimbali imekuwa ikisema kwamba nyama nyekundu ndo ambayo ni mbaya, kwamba inasababisha masuala ya kansa. Lakini sasa je, nyama nyeupe zenyewe ni nzuri? Hebu ni naomba ni tupate kufahamu zaidi. Kati ya vitu hivyo vikuu vinane, namba moja ambacho ulipotoshwa ni juu ya cholesterol, kwamba nyama nyeupe haina cholesterol. Kumekuwa na nadharia hizo ambazo baadhi ya wataalamu wanasema kwamba nyama nyeupe haina cholesterol. Ni kweli? Of course kwa 100% kabisa sio kweli. Nyama nyeupe zimesheheni cholesterol. Kuna vyanzo vikuu vya cholesterol ambacho namba moja ni mwili, namba tatu ni vyakula. Vyakula ambavyo vinatokana na wanyama kuanzia mayai, maziwa, nyama za aina zote, si nyekundu si nyeupe, ikiwemo na samaki yenyewe humo humo, zote zimesheheni cholesterol. Kwenye mmea ni zero cholesterol, hakuna cholesterol kabisa. Kwa hiyo mtu anayekuja anatuambia kwamba nyama nyeupe haina cholesterol sio kweli. Na chakula namba moja ambacho kina cholesterol ya kutosha ni yai. Namba mbili kinachofuata ni samaki. Namba tatu kinachofuata hapo ni kuku. Namba nne inayofuata hapo ni nyama ya ng'ombe na vingine vinafuata. Kwa hiyo ni kitu ambacho inahitaji kufahamu. Unapozidi kuongeza kiwango cha cholesterol mwilini hususan kutoka kwenye vyakula hivi, ni kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba wewe unakula vyakula vyenye cholesterol mwili utapunguza uzalishaji wa cholesterol. Mwili kupunguza uzalishaji wa cholesterol mwilini haizuii cholesterol ya mwili kupanda. Kwa hiyo sasa unapoconsume more cholesterol manake na vyakula hivi kwa vina protein, protein inachochea more cholesterol, cholesterol zenyewe zinazidi kuongeza cholesterol, kwa manake inakuwa ni changamoto juu ya changamoto. Kwa hiyo cholesterol inafahamika kwamba ni kiashiria namba moja cha magonjwa ya moyo, stroke na matatizo ya pressure na matatizo mengine. Lakini hivyo vitu vikuu vitatu, stroke, magonjwa ya moyo na masuala ya pressure, basi kama cholesterol inakuwa inaashiria vitu hivyo. Hicho ndio ambacho tutakifahamu. Kwa unapokuwa unakula nyama nyeupe fahamu kabisa kuna masuala ya cholesterol tena ya kutosha. Hicho ukifahamu. Na kitu kingine ambacho tunahitaji kukifahamu ni juu ya kwamba nyama nyeupe inasaidia kwenye control masuala ya sukari. Kama kwa wale wagonjwa wa sukari wanaweza kutumia hizi nyama nyeupe kama samaki, kama kuku, kwamba izifai. Nikufahamishe kitu kimoja kwamba watu wengi hawajui ugonjwa wa sukari ni ugonjwa wa design gani. Haijalishi kama ni mtaalamu au sio mtaalamu. Ni kwamba wengi ukimuuliza kwamba kisukari ni ugonjwa gani, atakwambia ni ugonjwa wa sukari kupanda. Kupanda kwa sukari sio ugonjwa wa kisukari, ni dalili ya ugonjwa wa kisukari. Fuatilia ufahamu zaidi, lakini kwamba swala la kisukari, kupanda kwa sukari ya damu sio ugonjwa wa kisukari. Na wengine ukimuuliza kwamba inasababishwa na nini, atakwambia habari za urithi, habari si za unene. Hivi ni vihatarishi, sio visababishi. Kwa hiyo wengi ugonjwa wa kisukari bado hawajaufahamu. Kula nyama nyeupe kunachochea, kunafanya ugonjwa wa kisukari kuwa mbaya, hali ya ugonjwa wa kisukari kuwa mbaya zaidi. Kwa nini? Kwa sababu inachochea mzizi wa kisukari. Sitaweza kuingia kiundani zaidi, nitakuja kuzungumza katika mada nyingine ambayo eza nitaileta juu ya kisukari zaidi. Lakini kwa hapo fahamu kwamba uwepo wa protein, uwepo wa fat kwenye masuala ya nyama hizi nyeupe zinachochea ugonjwa wa kisukari na sio kupunguza. Na pointi ya tatu ni kufahamishe ni juu ya kusema kwamba ukitaka kula kuku toa gamba. Ukitoa gamba, my friend, unajimaliza mwenyewe. Unapokuwa umetoa gamba mara nyingi unakuwa umebakiza na protini nyingi na fat kidogo.
Sasa protein inachochea more insulin, inachochea kuzalishwa kwa insulin zaidi. Sasa insulin inapokuwa iko high ndio ambayo inasababisha kwanza mpanguko wa hormone, lakini pia insulin inapokuwa iko high inachochea vitu kama kwa mishipa ya damu ambayo inasikia pia masuala ya pressure. Insulin inapokuwa iko high inachochea ku store more fat, mtu na unazidi kugain, vitambi vinazidi kuongezeka, ni kwa sababu ya watu kula vyakula ambavyo vina rich ni more protein sana na fat. Kwa hiyo ni kitu ambacho utakao ukifahamu. Protini sio nzuri, kwa hiyo inachochea masuala, na protini nazungumza hapa ni kutokana na hizi nyama, sio mmea. No, mmea ni protini ambayo iko fine, iko vizuri. Kwa fahamu hicho. Kwa hiyo swala la kusema kwamba utoe gamba ni heri ule na gamba lake, kwa sababu ile itakuja kusaidia katika kubalance uzalishaji wa insulin. At least kuna unafuu. Aliyekula nyama ya kuku ambayo ina gamba na aliyekula nyama ya kuku bila gamba, ukipima kile kiwango cha insulin utakuta mara nyingi huyu mtu ambaye amekula bila gamba insulin imepanda zaidi. Ni kitu ambacho unahitajika ukifahamu. Lakini kitu cha nne ambacho nahitajika ukifahamu, nitakiwa ufahamu kwamba wengi wamekuwa wakisema kwamba ukitaka kula nyama ikaushe, yani kwamba ukikausha ndio unaondoa mafuta. Nikwambie mafuta vile ambavyo kwenye nyama huwezi kuondoa protein katika hali ya kawaida, basi na mafuta huwezi kuondoa hivyo. Hivyo basi kitendo cha kuondoa mafuta kwenye nyama, eza uende maabara ufanye analysis, yani ufanye separation na maabara, lakini katika mazingira nyumbani au sehemu yoyote huwezi kuondoa mafuta kwa kukausha nyama vile. Hicho kitu hakiwezekani, hicho kitu hakipo kabisa. Na nikufahamishe kitu kingine ni kwamba wengi wanasema kwamba tumie samaki. Samaki kwa sababu kwamba uwepo wa mafuta mazuri ambayo ni omega 3 inasaidia. Yes, mafuta ya omega 3 ni mazuri sana, lakini je, yanakuja yenyewe kama yenyewe? Yanakuja na vitu vingi sana ikiwemo protein na masuala ya asidi ya kutosha. Kwa hiyo hii kutumia samaki kwamba ndio the best option sio sahihi. Samaki hii ni ukijaribu kuangalia ni namba 2 kwenye kuwa na cholesterol ya kutosha. Lakini pia katika tafiti nyingi zinatuambia kwamba mtumiaji wa samaki sana au samaki mwenyewe ni kwamba anasababishwa kuzalisha kwa TMAO nyingi sana mwilini kuliko hata nyama nyingine yoyote. TMAO ambayo tunaita ni trimethyl amine oxide, ile inafahamika ni kemikali ambayo inasababisha matatizo mengi hususan matatizo ya moyo. Ni kisababishi namba moja, yani indicator namba moja ambayo ni kiashiria namba moja kwa masuala ya matatizo ya moyo. Kwa hiyo huwa ninasema kwamba kama umeshakuwa na magonjwa ya sugu, kaa mbali na samaki, achana nayo. Kitu kingine ni juu ya kuku. Anasema kwamba kuna kuku wa kienyeji na kuku wa kisasa, kwamba wa kienyeji ni mzuri. Sijajua kama kuna kuku wa kienyeji kwa dakika sasa, kwa sababu hata kuku wenyewe ambao tulisema kuna wa kienyeji wanafugwa kisasa. Sasa je, kuna issue yoyote ambayo inaonyesha tofauti hivi hawa wanyama kwamba hii ndio nzuri, hii broiler ni mbaya? Automatically tafiti zilizopo walifanya kucompare kwamba kuku wa miaka ya 80 na wa sasa, je, kuna utofauti? Ndio, ilikuwa utofauti upo. Kwa mfano wa miaka hiyo ya miaka 80 hiyo ni kwamba kuku alikuwa na content kiwango kidogo sana cha mafuta, lakini wa sasa wamesheheni mafuta. Kwa nini? Kwa sababu jinsi ambavyo tunawahendo, tunajua ambavyo tunanania hao kuku ni tofauti na miaka ya nyuma. Hivyo kwa hiyo ukiweza nikwambie nyama ya kuku ni kwamba usije ukapotosha kwamba ni wa kienyeji, unaweza ukamweka pembeni, lakini kwa sababu za kiufahari basi unaweza ukatumia, lakini ufahamu hivyo kwamba wa kienyeji wa sasa ni wa kisasa tu, kwa sababu wao wenyewe wanafugwa kisasa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunahitajika ukifahamu. Swala la kulose weight, anasema kwamba nasaidia kwenye nani kulose weight. Nishawaambia inasababisha masuala kuzalisha kwa insulin sana. Kwa hiyo insulin inapokuwa inazalishwa sana na inakuja kwenye mchakato mzima wa kuweza kuchakata mafuta, kwa uwezo ku lose weight. Kwa hiyo ni uongo tu. Kwa hiyo nyama nyeupe haijawahi kusababisha mtu ku lose weight. Kwa hiyo anayesema hivyo ni mwongo. Hivyo ilikuwa ni vitu vichache ambavyo nilikuwa nimekuandalia kukufahamisha ambavyo hujawahi kuambia na tabibu yoyote, ila wao wanakuja na nadharia kusema kwamba nyama nyeupe ni nzuri, nyama nyeupe sio nzuri. Hatuna nyama salama katika ulimwengu huu. Ukiamua kula nyama unaweza kula mara moja au mara mbili kwa wiki, inaweza ikawa ni the best. Kwa leo naishia hapa. Nipende kukumbusha subscribe katika YouTube channel yangu hii ili ni kila napo upload uwe unapata mafundisho haya. Otherwise, ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye ambaye ni nutrition specialist.
Nipo Morogoro katika hospitali ya Sentiali. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.